Wakazi wa Kisumu na wafanyabiashara katika mji huo wameelezea kuridhishwa na uamuzi uliochukuliwa na Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga wa kurejesha hali ya utulivu baada ya kukubali kufanya mazungumzo na kusitisha maandamano ya kila wiki dhidi ya serikali ambayo wanasema yanaumiza uchumi wa kaunti ya Ziwa. Huko Ukusa aliingia mtaani kutangamana na wakazi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni matukio ambayo imeibua hisia nyingi kutoka kwa wakazi na wafuasi wa Azimio katika kaunti ya Kisumu. Kisumu ikiwa ni mojawapo ya maeneo yaliyobeba mzigo mkubwa wa maandamano hayo. Wengi wa wakazi walifurahia hatua ya Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuingia katika mazungumzo yanayolenga kusuluhisha masuala yaliyoibuliwa na upinzani na kusitishwa kwa maandamano ya kila wiki dhidi ya serikali.
I thank Baba for stopping maandamano because Kisumu was no-go zone. He's come out like a president to unite the nation. We think that is good.
Kama kuongea kwake na baba italeta matunda kwa mwananchi wa kawaida, itakuwa ni furaha kwetu sisi kama wananchi.
Hapa Meru
Hata hivyo, huko Meru, wafuasi wa Azimio walionyesha wasiwasi wao kuhusu mazungumzo hayo, wakisema baadhi ya matakwa yao huenda yasitimizwe.
Ile kitu tuna expect kutoka kwao ni matakwa yetu yawe the priority.
hakuna bunge itaongea, yule anaongea ni Raila na Uhuru, na Ruto.
Mjini Eldoret, wakazi waliitaka serikali kushughulikia masuala yanayoathiri mwananchi na kupunguza gharama ya maisha.
Waongee na wasikizane ili Kenya ikae na amani.
Sasa vile wameenda pamoja wafikiane, waangalie vile watarekebisha prices ya vitu zote, all the commodities ambayo zimeenda juu.
Bwana Raila Amolo Odinga, ile jina umepewa na Wakenya unaitwa Baba. Onesa sasa wewe ni baba, ndugu yako William Samoei Ruto, mukae na mulete amani katika nchi yetu ya Kenya.
Ouko Kusa, NTV.